Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nipo Sauti. Hiki ni chuo cha St. Augustine ambapo leo ndo kuna mahafali watu wana graduate. Sasa leo nitazungumza na baadhi ya wahitimu ambao wanahitimu kwenye hiki chuo. Ngoja nikutafutie mtu hapa ambao naona kama vile anaweza akanipa majibu ambayo mimi nayahitaji yani. Nataka nizungumze na wachache hapo. Wewe inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawa. Dada mambo.
Poa vipi?
Shwari. Yalikuwaje?
Asema hafali yapo moto.
Yapo vizuri. Kwa mna graduate na mtaa unawasubiri kule, si ndio hivyo? Umejiandaaje kupokea huu mtaa?
Mtaa nimejiandaa kwa sababu na mimi sikuwa hapa chuoni, kwa na mikakati yangu ipo tayari kabisa.
Kwa kumbe wewe mtaa umeuandaa na pia na wenyewe nakusubiri, si ndio hivyo? E bana, umeenda dukani umenunua dawa ukaandikiwa 3 mara 2. Utaelewa nini hapo?
3 mara 2. Yaani lazima utumie, yaani kwa huo msemo mimi ninavyouona ni unywe chai asubuhi, mchana na jioni.
Asante bana, umetisha. Haya, nakubali. E bana, bado tupo tunacheza, tunazungumza na baadhi ya wahitimu ambao wako chuo cha Sauti. Kwa hiyo nitaongea nao afu baadaye nitakupa majibu kwa wale ambao nitakuwa nakutana nao. Ngoja nione tena kuna wengine hapa. Nataka niongee na wanadada hapa kidogo ambao naweza nikazungumza nao. Wadada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mna graduate. Unaonaje mahafali?
Mazuri sana. Tumefurahi sana.
Mtaa unakusubiri, si ndio hivyo? Umejiandaaje kutokana na mtaa ulivyokusubiri?
Kwangu mimi nimejiandaa kwa kuajiliwa, niseme ukweli.
Umejiandaa kuajiriwa. Wengine wanasema ajira kule ni shida, wanakaa wanasubiri. Wewe una graduate leo unaingia mtaa unakuta watu wanasubiri. Utakaa kwenye benchi?
Hapana, siwezi kukaa.
Utapambana. Umeenda dukani, sawa, kununua panado kaandikiwa 2 mara 3. Unaelewa nini kwenye hayo maandishi ambayo utakuwa umeandikiwa?
Naambiwa nimeze 2 mara 3.
2 mara 3.
Kwa siku mara 3.
Asante sana, nakubali. E bana, bado tupo Sauti, tunazungumza na baadhi ya wahitimu ambao wana graduate kwenye hiki chuo. Bado zidi kunifuatilia kwa yale ambayo yatakayokuwa yanaendelea, nitakuja kukupa baadaye, alafu ili tuende kuwa sambamba. Asante sana na kushukuru kwa wewe ambao bado hujasubscribe katika channel ya Mzawa Media, basi naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunakutana na vitu kama hivi viweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana.